Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na kiongozi Mheshimiwa Gerson Msigwa. Siku ya jana alizungumza na waandishi wa habari na katika mazungumzo yake kitu ambacho watu wengi walikichukua na kuanza kukidiscuss kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya kuwa amedai kwamba wale wote ambao wanatumia mitandao ya kijamii vibaya, wale wote ambao wanaendesha vikampeni ambavyo havina maana, sheria itafata mkondo wake. Ukishabainika sheria itafata mkondo wake. Sasa baada ya kuwa amezungumza kuhusu kampeni kwamba wale wote ambao wanaendesha vikampeni ambavyo havina msingi kwenye mitandao ya kijamii sheria itafata mkondo wake, maana yake wale sasa ambao walikuwa ni wana comment no reform no election, watu wakasema wao ndo ambao wanahusika katika kauli ambayo alitoa Gerson Msigwa. Sasa Global TV waliposti hii habari ya Gerson Msigwa na kusema, kichwa cha habari hapa kinasema wanao comment no reform no election tutawapata. Unaona bwana, tutawapata. Wanao comment no reform no election tutawapata, manake wakiwa wanamaanisha kwamba hayo ni maneno au kauli ambayo alitoa Gerson Msigwa alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari. Sasa Gerson Msigwa bwana amekanusha hiyo kitu kwa sababu asivi toka jana ndo topic kwamba Gerson Msigwa ni kama watu wanadai kiongozi ametishia watu kwamba wasifanye campaign na nini na vitu kama hivyo. Sasa Gerson Msigwa bwana amekanusha na kusema kwamba mimi sikuyasema haya maneno katika taarifa yangu ya kwamba wanao comment no reform no election tutawapata. Mimi sikusema haya maneno katika taarifa yangu. Ndugu zangu waandishi wa habari, tuzingatie usahihi, accuracy katika ripoti zetu. Kuna mtu hapa akaja akasema kwamba kwenye comment sasa, ambapo amenukuu alichokisema Gerson Msigwa kwamba ukitumia mtandao vibaya, haya manake ni alinukuu, anasema ukitumia mitandao vibaya, sheria ipo na mamlaka ya vyombo vipo vitakupata. Sasa muda mwingine unaona vikampeni havina mbele wala nyuma, nikisema mnasema Msigwa ametusemea maneno makali, watakuwa wameidadavua hii kaka. Ndio maana wakapata hiyo kwamba wanao comment no reform no election tutawapata. Manake huyu hapa anadai kwamba kupitia hiki ambacho alikisema kwamba ukitumia mtandao vibaya sheria ipo na mamlaka vyombo kwamba na mamlaka na vyombo vipo vitakupata. Sasa muda mwingine unaona vikampeni havina mbele wala nyuma, nikisema mnasema Msigwa ametusemea maneno makali. So huyu hapa akaja akasema watakuwa wameidadafua kupitia hii kaka. Waandishi wa AI wanatafasiri maana kwamba wanatafasiri maana kwa kusudio la namna. Mfano, ukisema wanaodai taasisi za michezo mitandaoni tutawapata, watu wanaandika Yanga wapewa onyo. So ndo hivyo. Manake sasa tusikilize kitu ambacho Mheshimiwa Gerson Msigwa siku ya jana alikizungumza.
Ningependa ijulikane kwamba serikali haijawahi kuwa na dhamira ya kubana uhuru wa watu kujieleza, kwa sababu uhuru wa watu kujieleza ni takwa la kikatiba, ni haki ya kikatiba ya Watanzania. Lakini nataka niwakumbushe ndugu zangu wa Tanzania, matumizi ya mitandao kwenye nchi yetu yanadhibitiwa kwa sheria. Tunayo sheria ya mwaka 2015 ya makosa ya mtandao. Sheria hii imeainisha mambo mbalimbali ambayo mtu akiyafanya atakuwa ametenda kosa. Sasa ndugu yangu Malongo anasema serikali imechukua hatua gani, hasa ikizingatiwa kwamba wanaojihusisha na vitendo hivyo ni wanafunzi. Na ni kweli sehemu kubwa ni wanafunzi, hasa wa vyuo.
La kwanza, serikali inafanya kazi kubwa ya utoaji wa elimu kupitia vyombo vya habari. Tunavyo vipindi kupitia televisheni, tunatuma maudhui kwenye mitandao ya kijamii ya kuelimisha juu ya matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii. Naombeni Watanzania tuzingatie elimu tunayopewa kwenye vyombo vya habari na kwenye mitandao ya kijamii. Lakini la pili, serikali imejenga uwezo wa udhibiti wa matendo yasiyofaa katika mitandao ya kijamii. Na ndio hapa ninapokuja kuzungumzia sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015. Malongo, umesema vizuri, wengi wanaofanya hivyo ni wanafunzi wa vyuo. Na nataka nikuhakikishie wote tunawapata. Bahati mbaya wanatumika. Naomba kutumia mkutano huu kuwaomba wanafunzi na vijana wote walioko mitaani, maanake sio wanafunzi peke yao, tutumie mitandao ya kijamii kwa manufaa. Tutumie mitandao ya kijamii kujifunza, tutumie mitandao ya kijamii kujielimisha, kufanya biashara, kuunganishwa wenyewe kwa wenyewe, kuwasiliana na watu mbalimbali, kuburudika na matumizi yote yenye manufaa. Ukifanya hivyo utakuwa umetendea haki kwanza muda wako, kwa sababu vijana wengi sasa wanapoteza muda mwingi kwenye mitandao kufanya vitu vya hovyo badala ya kufanya vitu ambavyo vingewasaidia. Kwa wanafunzi kwenye shule kusoma, kupata ufaulu mzuri, kufanya vizuri kwa kupata taarifa nyingi kutoka kwenye mtandao. Lakini kwa vijana walioko mtaani wanafanya biashara, tutafute masoko, tutafute kujifunza kuhusu fursa mbalimbali, tuanzishe kampuni startups za kufanya biashara, tubuni mifumo mbalimbali itakayorahisisha kazi zetu. Hiyo ndio faida ya kutumia mitandao vizuri. Ukitumia mitandao vibaya, sheria ipo na mamlaka na vyombo vipo, vitakupata. Sasa wakati mwingine unaona vikampeni havina mbele wala nyuma. Nikisema wanasema Msigwa ametusemea maneno makali. Lakini nachosema vijana tutumie mitandao kwa njia za kimanufaa. Ukifanya makosa tutakupata. Tutakupata. Sheria inakataza kutukana. Sheria inakataza kufanya uchochezi. Sheria inakataza kuzua taharuki. Sheria inakataza kudhalilisha. Tumeanza kuona kwenye mitandao watu wanafanya makosa haya. Sasa naomba niwaambie vijana, hakuna atakayefanya makosa haya akabaki salama. Tutakupata. Litakuwa ni swala la muda tu. Hatukukupata leo, tutakupata kesho, tutakupata kesho kutwa, tutakupata wiki ijayo, tutakupata mwakani. Jinai haifi. Na tukiwakamata vijana hawa wengi utasikia nilikuwa sijui. Kwenye sheria kuna msemo wa kikinga unasema ignorance to law has no defense. Kuto kujua sheria sio kinga. Ukifanya makosa ya mtandao haya niliyoyasema, uwe unajua uwe hujui, sheria ni msumeno. Tukikupata, kifungu cha 16 kile nafikiri kinasema wazi, umeandika habari za uchochezi, za kuzua taharuki, za kudhalilisha watu, tukikupata na ukithibitika na mahakama, faini shilingi milioni 5 au zaidi, kifungo cha miaka 3 kisichopungua miaka 3 au vyote kwa ujumla. Ukipatikana, ama utapigwa faini ya shilingi milioni 5 au zaidi, au utafungwa miaka 3 au zaidi, au vyote viwili kwa ujumla. Vijana wengi wako vyuoni hata ada mtihani. Na wakati mwingine wanakuja wazazi wanalalamika, mimi mwanangu kafanya vitendo nilikuwa sijui. Naomba wazazi, zungumzeni na vijana wenu. Wako vyuoni wakafanye kazi iliyowapeleka vyuoni. Kazi yao ni kusoma. Wasipofanya hivyo watakutana na mkono wa sheria. Na sitakuwa mimi wala nani, ni kwa mujibu wa sheria. Hata mimi nikitukana mtandaoni, nikidhalilisha mtu yeyote, nitachukuliwa hatua za kisheria. Hakuna mtu aliye juu ya sheria.
Sasa tunaelekea kwenye uchaguzi, mihemko imekuwa mingi, uhamasishaji wa kijingajinga umekuwa mwingi. Vijana, watch out, chukueni tahadhari, kwa sababu ukikamatwa utakuwa peke yako. Nadhani nimejibu swali lako Malongo, na naomba waandishi wa habari tushirikiane kuwaelimisha vijana juu ya matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii. Watumie mitandao kufanya biashara. Leo hii tuna huduma nyingi sana zinatolewa hapa nchini kwetu. Zile huduma zimetengenezwa, zinatolewa kwa application ambazo zimetengenezwa nje ya nchi. Faida ya hizi huduma wanapata watu walioko nje ya nchi. Watu wote, na nitasema watu wote leo hii wanatumia Uber. Mnajua aliyetengeneza Uber anatoka nchi gani? Huko ndio hela zinakwenda. Watu wanatumia Bolt. Kuna huduma za mitandao, kuna maduka yametengenezwa kununua bidhaa, wanapata huduma mbalimbali kwenye vijana, tumieni nafasi hii kubuni vitu vya namna hiyo.